Kipa kawahamisha golini, anakwenda kupiga chuma cha tatu. Kwa wastani goli la tatu ilikuwa goli bora, lakini nishukuru sababu ya mwalimu aliyofanya ni ya kitaalamu sana, kwa sababu katoa watu wawili watatu, kaingiza midfield mbili. Nzuri sana kwa leo.
Ulikuwa huna mashaka tulipofanya mahojiano nawe kuhusiana na gemu ya hii leo, na ulikuwa una uhakika Simba Sports itakuvusha kwenda nchi ya ahadi. Sasa ni makundi, mzee Masatu, unadhani Simba ya Fadlu inakwenda kuwafikisha mahala gani wana Simba Sports?
Nina imani kama wana Simba, Simba kutana mechi ngumu yoyote kwenye shirikisho kama hii. Afrika nimesema mechi hii ilistahili kuwa ya fainali ama nusu fainali.
Hii ya leo?
Hii ya leo ilistahili kuwa fainali au kuwa nusu fainali. Kwa hiyo sisi tunajiamini na Simba ikitaka kujua bora, kwanza timu ya maana, timu inayofundishika yenye kujua mpira ni kitu gani. Kwa hiyo
Sema ile kiu yenu ya kufika fainali pengine labda kulitoa kombe la shirikisho barani Afrika ukawa ndio mlango sahihi wa Simba kutokea kwa ajili ya wenyewe kufanya yale ambayo wameweka kama sehemu ya malengo.
mazumuni ya Simba na nia na matarajio ni kuchukua ubingwa wa shirikisho. Hiyo ni nia ya mwana Simba. Hata wachezaji wenyewe wanajua kwamba wana Simba wanahitaji kikombe mwaka 2025 kije Tanzania. Hii nina imani kwa timu kama hii, brother, mlete yote.
Kikosi cha Al Ahli Tripoli licha ya kuwa wamefanya usajili mkubwa kulikoni Simba, lakini Simba performance yake wameweza kudhihirisha kuwa ni wakubwa wanapokuwa nyumbani. Nini ambacho kimeipa Simba ubora zaidi kulikoni gharama ya usajili ambayo tulikuwa tunaisikia kutoka kwa Al Ahli Tripoli ukilinganisha na kikosi cha Simba Sports?
Kwamba Al Ahly anapata Al Hilal Tripoli anapata bahati. Simba ni kubwa zaidi kuliko Tripoli. Kwa sababu gani? Simba kwa ubora barani Afrika ni ya sita. Unapozungumzia klabu ya sita barani Afrika, Simba ni bora zaidi. Haya ni maneno yanapandikizwa na watu kwamba haina wachezaji bora. Simba ina wachezaji bora wenye uwezo wa kucheza mechi ya aina yoyote kwa ubora wote kama ulivyoona leo.
Umeenjoy?
Nimeenjoy, wana Simba wote wameenjoy sana sana.
Tumemwona Elia Mpanzu amevalia uzi wa mnyama, kaja uwanjani kushuhudia mnyama nini anafanya, lakini uzi aliovaa nyuma kaandika jina. Wana Simba, mnazungumziaje? Mmempokea kwa mikono miwili?
Mwaka huu nimshukuru Mwenyezi Mungu, na ikiwezekana mzee Gulamu amnyang'anye Mo sasa ufunguo, atamfilisi kwa sababu amebaki mchezaji mmoja. Sisi tulikuwa tunajua Mpanzu, tunajua ndani ya ardhi yetu, lakini amebaki mmoja, siwafiki. Piga ua garagaza Feitoto anavaa jezi nyekundu ya Simba. Feitoto anacheza Simba. Tuombe Mwenyezi Mungu atuombe afya njema. Mohamed Mo ni tajiri namba moja kwa vijana barani Afrika. Ana hela ya kuchota, ataingiza chumbani achote hela mwenyewe, atamwambia tumekosa.
Nawe kuhusiana na gemu ya hii leo, na ulikuwa una uhakika Simba Sports itakuvusha kwenda nchi ya ahadi. Sasa ni makundi, mzee Masatu, unadhani Simba ya Fadlu inakwenda kuwafikisha mahala gani wana Simba Sports?
Nina imani kama wana Simba, Simba kutana mechi ngumu yoyote kwenye shirikisho kama hii. Afrika nimesema mechi hii ilistahili kuwa ya fainali ama nusu fainali.
Hii ya leo?
Hii ya leo ilistahili kuwa fainali au kuwa nusu fainali. Kwa hiyo sisi tunajiamini na Simba ikitaka kujua bora, kwanza timu ya maana, timu inayofundishika yenye kujua mpira ni kitu gani. Kwa hiyo
Sema ile kiu yenu ya kufika fainali pengine labda kulitoa kombe la shirikisho barani Afrika ukawa ndio mlango sahihi wa Simba kutokea kwa ajili ya wenyewe kufanya yale ambayo wameweka kama sehemu ya malengo.
mazumuni ya Simba na nia na matarajio ni kuchukua ubingwa wa shirikisho. Hiyo ni nia ya mwana Simba. Hata wachezaji wenyewe wanajua kwamba wana Simba wanahitaji kikombe mwaka 2025 kije Tanzania. Hii nina imani kwa timu kama hii, brother, mlete yote.
Kikosi cha Al Ahli Tripoli licha ya kuwa wamefanya usajili mkubwa kulikoni Simba, lakini Simba performance yake wameweza kudhihirisha kuwa ni wakubwa wanapokuwa nyumbani. Nini ambacho kimeipa Simba ubora zaidi kulikoni gharama ya usajili ambayo tulikuwa tunaisikia kutoka kwa Al Ahli Tripoli ukilinganisha na kikosi cha Simba Sports?
Kwamba Al Ahly anapata Al Hilal Tripoli anapata bahati. Simba ni kubwa zaidi kuliko Tripoli.
Kwa sababu gani? Simba kwa ubora barani Afrika ni ya sita. Unapozungumzia klabu ya sita barani Afrika, Simba ni bora zaidi. Haya ni maneno yanapandikizwa na watu kwamba haina wachezaji bora. Simba ina wachezaji bora wenye uwezo wa kucheza mechi ya aina yoyote kwa ubora wote kama ulivyoona leo.
Umeenjoy?
Nimeenjoy, wana Simba wote wameenjoy sana sana.
Tumemwona Elia Mpanzu amevalia uzi wa mnyama, kaja uwanjani kushuhudia mnyama nini anafanya, lakini uzi aliovaa nyuma kaandika jina. Wana Simba, mnazungumziaje? Mmempokea kwa mikono miwili?
Mwaka huu nimshukuru Mwenyezi Mungu, na ikiwezekana mzee Gulamu amnyang'anye Mo sasa ufunguo, atamfilisi kwa sababu amebaki mchezaji mmoja. Sisi tulikuwa tunajua Mpanzu, tunajua ndani ya ardhi yetu, lakini amebaki mmoja, siwafiki. Piga ua garagaza Feitoto anavaa jezi nyekundu ya Simba. Feitoto anacheza Simba. Tuombe Mwenyezi Mungu atuombe afya njema. Mohamed Mo ni tajiri namba moja kwa vijana barani Afrika. Ana hela ya kuchota, ataingizwa chumbani achote hela mwenyewe, atamwambia tumekosa.
Hakuna.